Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wala fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia dua tuwaombee wana matatizo na haja tofauti tofauti, na sisi wenyewe hatukosi haja na matatizo tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yetu, Mwenyezi Mungu atuondolee uzito wetu, Mwenyezi Mungu atujalie katika kila jambo farajan wa makhraja. Wenye shida Mwenyezi Mungu atatulie shida zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, ambao hawaenda safari ya hija Mwenyezi Mungu awainulie hatua, na walokwenda Mwenyezi Mungu awatakabalie. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie tulipe madeni yetu. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awasahilishie wazae salama. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, na wale ambao kwamba ni sababu ya khairi kama hii ni kuwafikia wengine Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na sisi wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe kunufaisha, na wenye kuzungumza Mungu atupe ikhlasi. Darasa letu jana tumefikia katika kuzielezea sunna kwa kupitia madhhabi ya Imamu Shafi'i. Tulielezea sunna kupitia madhhabu ya Abi Hanifa, tukaelezea sunna ni nini kupitia madhhabu ya Imam Malik. Tumefikia kuelezea sunna kupitia madhhabu ya Imam Muna Shafi'i rahmatullahi alayhi. Na tukaeleza kwa madhhabu ya Imam Shafi'i kuna vitu viwili, kuna ab'adhun wa hayat, ndio sunna. Hizo sunna ziko aina mbili. Kuna sunna ambazo kwamba ni sunna ukiacha kusujudu sijda sahau. Tukaelezea tashahudi ya kwanza, tukaelezea ukiacha kikao chake, kadhalika tukaelezea kuacha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika tashahudi ya kwanza, na kuacha kuwaswalia ali za Mtume katika tashahudi ya mwisho. Kwenye tashahudi ya kwanza, baada ya kumaliza tashahudi, kuna ile Allahumma salli, salatu Ibrahimia yaitwa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima. Ukiacha kwenye tashahudi ya kwanza ni sunna usujudu sijda sahau. Ina maana lao ukasoma tashahudi peke yake mpaka ukafika attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, kwa sigha zielezea mimi matamshi ya tashahudi tofauti tofauti, sije nikakusomea hii ukaona mbona ameitaja hii hakutaja hii yangu. Nilizielezea sigha tofauti, sina haja kuziregelea tena ile uisomayo wewe, lakini mimi nakuelezea sisi tuisomao. Attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukainuka bila kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni sunna kwa madhhabu ya Imam Shafi'i usujudu sijda sahau badala ya kuwa wewe uliata kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ikiwa ni tashahudi ya mwisho ukiacha kuwataja ali za Mtume kwenye tashahudi ya mwisho, maanake kwenye tashahudi ya kwanza Allahumma salli ala Muhammad tosha, lakini kwenye tashahudi ya mwisho ni Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na kule nyuma tulielezea kwamba hadithi imekuja ni Allahumma salli ala Muhammad, hakuna tamko la Sayyidina Muhammad, kilma cha sayyid hakuna.
Lakini hakuna makosa kuongeza kilma cha sayyid, kwa sababu ni kumtukuza Mtume swalla sallam. Na ikiwa hutomtukuza wewe, atakatukuzwa na nani? Heshima yako haikupi kusema Allahumma salli ala Muhammad, heshima yako yakupa useme Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na ikiwa hukuleta kusihi, imesihi, na aletao haibatilishi swala, uzuri wake, uzuri haibatilishi swala. Tukaingia katika masala ya kunuti, tukasema kunuti katika madhhabu ya Imam Shafi'i ni sunna katika swala baada ya rukuu ya rakaa ya pili katika swala ya subuhi na katika witri, na tukaelezea namna yake. Witri ya nusu ya mwisho ya Ramadhani, yani baada ya mwezi 15 ni sunna baada ya kurukuu kwenye rakaa ya mwisho ile ya witri tulete kunuti. Kadhalika lau ukaleta kunuti si kwenye kisimamo, ukakileta kunuti kwa kukaa, atakwambia umeata kisimamo, au kuacha kisimamo kwa yule ambaye kwamba hawezi kusoma. Mathalan Waarabu humuita ajam. Ajam ni yule abkam, aso baba baba baba, yule asosema yule. Sisi humuita bubwi, wengine humuita bubu. Sisi bubu ni hili titi, sisi humuita bubwi. Sasa unene huyu ni bubwi, sio bubu. Bubu ni lile wanawake, lile ndio kulwa bubu. Wengine humuita bubu, sawa, muhimu tumefahamu. Sasa yule hata akisimama ata baba, lakini tutamwambia simama hivyo hivyo, simama, inua mikono, omba kwa moyoni. Kwa hiyo hata yeye akiata ni sunna sujudu sijda sahau. Kwambia angesimama angefanya nini? Kwambia kile kisimamo chenyewe pia ni sunna. Wasalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi baada alqunuti, ni sunna kumswalia mtumi na ali za mtumi baada ya kunuti. Yani ukisoma ile Allahumma hdina fi man hadait, mwisho ukimaliza ni sunna useme wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Na katika si madhambi lakini ni kukosea kilugha. Utasikia watu kwambia wa sallallahu kisha akasema wasallim. Salli wasallim, salla wasallam. Ifahamike vizuri. Ukinena salli wataka unene wasallim, ukinena salla wataka unene sallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, sio wasallim, wasallam. Kama ni wasallillahumma ni wasallim, lakini kama ni sallallahu ni sallama, salla wa sallama, salli wa sallim. Hii ndio sawa kilugha, salla wa sallam, salli wa sallim. Kwa hiyo utaona wengi, manake watu hujiletea tu, wengine si kwa kusoma, kwa kusikia. Sasa yeye huona sawa sawa kunena salla wa sallim na salla salli wa sallam. Salla ukinena kwa fataha salla, lamu ukitia fataha huku na kule kwa sallam, lamu tia fataha. Lamu ukitia kasiri huku kasema salli na kule nena sallim. Hii ndiyo sawa. Kisha kuna hayat. Hayati ni mapambo ya swala. Haya hayana sijida sahau. Mfano wa tasbihati zile, ukirukuu subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ukisujudu subhana rabbiyal ala wa bihamdi, hizi husujudu. Au takbiratul intiqalati, umerukuu bila takbira, sami Allahu bila kunena sami Allahu liman hamida, au kule kuinua mikono. Zote hizi ni hayat, ni pambo la swala, haina kusujudu sijda sahau. Na sunna kwa madhhabu ya Imam Shafi na awil mustahabu indahum ni mtu ukiacha sunna hurudi. Ukiacha sunna kinyume, ukiacha zile abaadh tulioelezea, kunuti, tashahudi ya kwanza, zile utarudi. Lakini mtu mathalan ni sunna kusoma sura katika rakaa ya kwanza na ya pili kwenye swala yoyote ya faradhi. Ikiwa rakaa ni mbili tu ni sunna usome Fatiha na sura nyingine. Ikiwa rakaa ni tatu kwenye zile rakaa mbili za kwanza ni sunna usome sura Fatiha na sura nyingine. Ikiwa wewe ni imamu au wewe waswali peke yako. Maamuma kwa kwetu sisi si sunna kusoma sura, itakuja masala yake kuelezea kwa madhehebu yote. Sasa wewe waswali peke yako, umesoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahmanir rahim mpaka ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, Allahu akbar. Raka ya kwanza hiyo, Allahu akbar. Ilikuwa baada ya amin usome sura, ukasahau Allahu akbar. Umeshaondoka ukakumbuka mimi sikusoma sura. Je, yafaa kurudi? Hufai. Hufai kurudi, hufai. Umeona tofauti ya baadhi na sunna. Zile abaadhi kama alikuwa mathalan ni watakiwa usome kunuti ukasahau ukaenda ukarukuu, tukwambia rudi ulete kunuti. Lakini umeacha sura usirudi, hufai kurudi kwa sababu umesahau kuleta sura, haifai. Kinyume kama ulikuwa umeacha Fatiha, kama hukusoma Fatiha ni lazima urudi. Kwa hiyo si sunna kurudi kwa ajili ya kuata sunna, bali haifai, ni makosa. Na lau ukarudi na wewe wajua kuwa haifai kurudi, swala yako imebatilika. Lakini ukarudi kwa kuwa hujui kwamba ulikuwa hufai kurudi, tutakwambia si makosa, lakini hata hiyo sura kuisoma sasa hivi uende kwenye kufanya nini? Kurukuu. Kwa hiyo sunna hurudi. Sunna kama kusoma sura huwezi kurudi. Kadhalika ukiata sunna yoyote, sawa iwe ni sunna au ni hayat, baada ya kushakuwa umesharukuu, kuata kunuti kuna kama jana tumeelezea vizuri, ima ushafika kwenye rukuu au hujafika. Ikiwa ushafika, ushashika magoti, kufika ni vipi? Ni kuwa ushainama na mikono ishafika kwenye magoti, hufai tena kurudi kwa sababu wewe ushaingia kwenye faradhi. Ukikumbuka umeata jambo lolote la sunna na wewe ushaingia kwenye faradhi nyingine, hufai kuiata ile faradhi kwa ajili ya kurudia sunna. Kadhalika nigusie kidogo hapa, kusoma sura kuna wakati huwa haifai, ni makosa. Kuna wakati haifai, ni makosa kusoma sura. Juu la kuwa tumekwambia kusoma sura ni sunna. Mfano wewe hujaswali magharibi, huna udhuru wowote, huna sababu yoyote ya kisharia, basi tu umekaa maskani au umekaa kwenye TV au uko kwenye kazi zako wafanya, ukikumbuka isha baada dakika 3 itaadhiniwa au baada dakika 2 itaadhiniwa, tutakwambia fanya haraka uswali. Umekuja kuswali, Allahu akbar. Kabla ya kuswali si tutakwambia wewe lau ukisoma Fatiha na sura magharibi itatoka kabla hujamaliza sura, sema eh. Lakini lau ukisoma Fatiha kisha urukuu, utaweza usome Fatiha na urukuu magharibi iwe haijatoka? Sema ndio. Tutakwambia haifai kusoma sura, kwa sababu ukisoma sura ile rakaa itatoka nje ya wakati. Kwa hiyo ni lazima sasa sura uiate ili upate urukuu ndani ya wakati, ili upate urukuu na wewe ukiwa ndani ya wakati. Na rakaa moja ukiipata ndani ya wakati, na zile nyingine zote zafuata ile rakaa moja. Tufahamu hapa vizuri. Mimi sijaswali magharibi, ni mfano, msisikie mimi sijaswali magharibi ukaniona vipi wewe umetuswalisha ulisema hujaswali magharibi. Yaani mimi sikuswali magharibi sababu basi tu jeuri, maana jeuri. Hewe mwanadamu wewe, Mungu amekuita ukazungumze na yeye, wewe usende, si jeuri hiyo? Mahali kwa na kazi, kuna kazi muhimu zaidi ya kuzungumza na Mola wako? Subhanallah, subhanallah. Ilikuwa watu wa apply wapeleke maombi, ya Rabbi, na mimi nataka kuzungumza na wewe. Wajua sisi mara nyingi tukija kuswali huona twenda kuswali, lakini lau ukamsimamisha Muislamu, salamu alaykum bwana, wenda wapi? Anaenda msikitini. Kufanya nini? Kuswali. Kuswali? Kuswali tu. Kuswali tu. Basi yeye ajua ni kuswali tu. Usiposwali, haifai bwana kutoswali. Yeye huona mimi haifai kutoswali, lakini hawezi kukwambia bwana we, hii nafasi mimi ya kwenda kuzungumza na nani? Mola wangu. Lakini yeye atakwambia haifai bwana Muislamu kwa swala. Kwani wewe waona kuswali ni faida ya Mungu au faida yako wewe? Wewe kuswali faida ya nani? Ukimuuliza ndo mswalia nani, anambia mimi namswalia Mungu. Sasa faida ni ya Mungu au faida ni yako wewe? Kama ilikuwa yako wewe ungesema haifai kuswali, mwambie mimi siwezi kuiata nafasi kama hii ya kwenda kuzungumza na Mola wangu.
Wewe nikosesha nafasi ya kwenda kuzungumza na Mola wangu. Wewe hujui kwamba mimi kuswali maana yake kwenda ni mimi kwenda kuzungumza. Mola ameniruhusu, Mola amenipa nafasi, Mola ameniambia mimi niko tayari na kusubiri wewe tu, ndo tawadha usimame mbele yangu mimi nikusikilize, una haja gani kwangu mimi? Lakini sisi twatakuwa nenda kuswali bwana, kumeadhiniwa. Kwa nini uenda kuswali? Kumeadhiniwa kusikia wewe duko. Kwa hiyo ndipo pale twaitukulia swala kwamba kukiadhiniwa nkuswaliwa, lakini hatutukui kwamba kukiadhiniwa ni alama kwamba taimu ya wewe ukitaka kuzungumza na Mola wako, Mola wako uko tayari ya kusubiri wewe. Subhanallah, subhanallah, ma adhama rabbuna. Angalia Mola wetu alivyokuwa mtukufu. Yani yeye ametuwekea na adhani ili tukumbushwe, haya jamanini, mimi niko tayari na wasubiri nyinyi, nani atakaye kuzungumza na mimi? Mimi niko tayari. Kine mwingine yuwaja huku yuasikitika salala, na siku hizi nao time ziko mbele sana. La haula wala quwwata illa billah. Handa kutoka magharibi hata siafika popote, isha tena tayari. Mwanadamu pate hata kufanya kazi kwa makini. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo pale unapokuja ukiwa una ile istishar, kutambua kwamba wewe haja kufanya nini, ndipo pale wewe huoni kwamba mimi naenda kuswali. Mimi nenda kuzungumza na Allah. Vipi nitazungumza na yeye? Vipi nitamuelekea yeye? Vipi nitamuelezea yeye? Kwa heshima gani? Kwa adabu gani? Kwa ihtiramu gani? Kwa hudhur aina gani mimi nitaingia katika hii swala? Ndipo pale utaswali kwa kituo, kwa makini, na ndio swala itakuathiri wewe. Ukikosa utajiona umekosa kitu ndani ya mwili wako. Lakini mtu anaweza kukwambia, wewe kweli leo umeswali magharibi? Naswali hata nikwenda kuswali hata ninasahau. Kwa nini usahau? Mbona ikiukosa chai ukumbuka, leo bwana kichwa una nini chai? Haraka haraka. Haraka haraka tena umpate ule ambaye kwamba ni mraibu kweli kweli wa chai. Una nini wewe? Leo bwana pangine na amekunwa leo, ile chai haiko mahala pake, mke wangu hakuipika kisawasawa, haikuchemka. La haula. Lakini swala hajui ameswali sawa sawa. Thumma lam ya'lam atamma ruku'aha am sujudaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mmoja wenu huja msikitini kisha akawa hajui ametimiza rukuu, ametimiza sujud, fa anna yustajaba la, huyu atatakabaliwa vipi? Taka ujue. Na kujua ni pale unaposikia mwadhini, ni pale utokapo wewe watoka kwa akili yako, kwa fikra zako, kwa mawazo yako, kwa mwili wako, kwa roho yako, kwa nafsi yako, wote wewe wenda kwamba mimi nenda kuzungumza na Allah. Al-Imam Ali Zain al-Abidina alikuwa tu akitawadha hubadilika uso. Jamaa akamuuliza, unani wewe? Mbona ukipambana na udhu tu, ukipambana na maji uso wabadilika? Asema, mwajua mimi naenda simama mbele ya nani? Mwajua? Utamwona mtu, walillahi almathalul ala, hataifai kupigiwa mfano. Muone mtu ana wasiwasi, asema una nini? Asema bwana nina appointment na fulani, sijui hata nitawezaje kusimama mbele yake. Kwa nini utawezaje kusimama? Wewe ndio kusimama kwa kiumbe, hujui utasimama vipi? Simama kwamba ni kiumbe kama wewe. Lakini wakati uendapo kwa Mola wako hata hubadiliki, hata hususumki kwamba mimi nenda. Mimi na wewe ni nani mpaka Mungu aturuhusu tuje kusimama mbele yake? Mimi na wewe ni nani? Lakini alhamdulillah hivyo hivyo akatutakabali. Kwa nini tusijitahidi? Kwa nini tusijitahidi tukabadilika sasa tukawa tukisimama twajua mimi si swali, mimi nazungumza na Mola wangu. Na ndio Mtume swalla sallam akasemaje? Innamal musalli munaji rabbahu, anayeswali yuwazungumza, conversation, yani wewe wamuelezea maelezo na yeye wakuelezea. Falyanzur ahadukum kaifa yunaji rabbahu, atazame mmoja wenu atazungumza vipi na Mola wake. Na ndio katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithi al-Qudsi, mja akisimama kuswali akizungua uso, wengine uswali wakapiga chabo huku na huku, Mwenyezi Mungu humwambia, Ibn Adam, iltafatta ila man huwa khairan minni, umemzungukia ambaye ni bora kushinda mimi. Wewe uko mbele yangu, kwa nini uangalie huku na huku? Hebu swawirisha wewe.
Swawirisha, hata haifai kupiga mifano hii. Uko mbele ya kiongozi na wewe muhitajia yule kiongozi, sio yeye amekuita wewe, umemwambia nitakutana na wewe. Kweli utakuwa ukizungumza naye kisha basi mimi nakwambia pale mtaani twahitaji utaweza? Utakuwa na kupepesa hupepesi. Mheshimiwa, basi apite kulia, apite kushoto, apite mbele, we huoni kitu, wamuona yeye, kwa sababu wajua ukitetelea kidogo tu ukaangalia huku na huku, akamwambia bwana wewe unkuja kuzungumza na mimi, unkuja kuangalia huku na huku. Kwa nini sasa tusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mara tuangalia hivi, mara hivi, mara waangalia zulia kama hili nikipata nyumbani kama hili, lakini iwe rangi hii badala ya green iwe nyeupe. La haula, wewe wapanga fanicha hapo hapo, wapanga sofa seti hapo hapo, wapanga. La ilaha illallah. Hali gani hii ni jamanini Waislamu? Hali gani? Junaidi Sayyidu Taifa Iraqi kule alikuwa akiswali msikitini, fasakata ustuwana, pila nzima ilianguka. Kila mwaka la kona, wajua tena. Maana kwenye swala ndio watu waweza kupimana. Pite gari pale kanyage tupa mineral water iliye mzinga, utakuta watu wamesujudu bado taimu zao. Nguzo nzima ikaanguka, watu wakakimbia. Yeye amebaki msikitini, habari hana. Baadaye jamaa akitoka nje anambia Junaidi hayuko. Wakija msikitini bado yuko kwenye tashahud. Ukamwambia wewe huna habari kama kumeanguka nguzo? Anambia la, sina habari. Baada ya kuswali anambia si tumefanya wasiwasi, watu wote wametoka, wewe huna habari, kuna nini? Asema nguzo imeanguka msikitini. Anambia mimi sikusikia. Hukusikia? Kwa nini? Akasema mimi niko na Mola wangu, sisikii kitu kingine. Taka mimi niwe na Mola wangu. Ajabu ni wewe ukiwa wazungumza na wife, story tamu, mpaka uambie watoto piga kelele huwasikii. Ah, nilikuwa kwenye topic baba kali. Lakini ukiwa na Mola wako kila kitu akisikia. Ni nini? Kisha sisi tunataka swala zifanye ziwe na athari kwetu sisi, haiwezi. Lakini lao tungekuwa twaswali, akikupita tambu humjui swali, lakini concentration zote lao ukaiweka mbele ya Mungu, wallah wallah hutopenda kupiga salamu. Ile ladha utakao kuisikia ndani ya swala utakuwa wasikitika wakati wa kupiga salamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wahuzunika wakata mawasiliano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Baki kama pale uzungumza hapo na mpenzi, kata wewe, kata wewe, kata wewe, ami siwezi, heshima yangu hainipi. Na wewe waona haiwezekani kupiga salamu, lakini ndio kawaida, anayeswali lazima asalim. Lakini waona dhiki, waona shida, waona unyonge, lakini ufanyeje? Lazima mwisho wa kuisha utapiga salamu. Kwa nini? Kwa ile raha iliyokuwa baina yako wewe na ule umzungumzishao, ikiwa wajua kwamba wewe wazungumza na yeye. Lakini ikiwa wewe wajua waja kusimama msikitini hapa, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allah, wewe hamu yako ni imamu amalize, apige salamu nayo tukatoka bwana na mitingi muhimu. Ewe muhimu kushinda haya mitingi hii. Leo bwana ninakutana na mtu muhimu sana. Leo kuna la haula wala quwata illa billah. Basi afadhali mwanzo kakutane na huyo kisha uswali. Kwa hiyo tuko katika kuelezea kwamba kuna wakati haifai kusoma sura ikiwa wajua mimi nikiisoma hii sura, hii rakaa nitaiswali nje ya wakati, nisipoisoma hii sura, hii rakaa nitaiswali ndani ya wakati. Tutakwambia soma ile suratul Fatiha peke yake tosha. Sunna katika madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal, ma laysa bifardhin, ni kila ambao si jambo la faradhi, nao ni zitu ziwili, wajibatun wa sunan. Kuna kitu ambacho kwamba chaitwa ni wajib na kuna kitu chaitwa sunan. Wajibu kwake yeye ni kile ambacho kwamba hubatilika swala ukikiacha amdan, sio kwa kusahau. Ukiacha kusudi swala itabatilika. Watasqutu sahwan au jahlan, na hupomoka, yani haivundi swala ukiata kwa kuwa umesahau au umejingikiwa. Nazo ni vitu vinane.
Takbiratu lilintiqalati, takbira ya kurukuu, takbira ya kusujudu, takbira ya kukaa baina sijidataini, takbira ile ya kuinuka. Sio takbiratul ihrami, la, takbiratul ihrami kwa madhehebu yote ni wajibu, haifai kuingia swala bila ya takbiratul ihrami. Kadhalika at-tasmi', kwao kusema samia Allahu liman hamida ni wajibu. Lau ukaacha kusema samia Allahu kusudi, swala hubatilika. Sisi kwetu ni sunna, lakini kwa madhehebu ya Ahmad bin Hanbal kwao ni wajibu. Lau mtu akasema mimi sitaki kusema samia Allahu liman hamida, tena hii samia Allahu liman hamida yatakiwa kwa imamu na maamuma. Imamu anene samia Allahu liman hamida na maamuma samia Allahu liman hamida, kisha imamu aseme rabbana lakal hamdu na maamuma naye aseme rabbana lakal hamdu. At-tasmi'u kwa imamu na maamuma. Kadhalika at-tahmid, ile tasmi'i ni mbali na at-tahmid ni kule kusema rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu, yote mawili, imma rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu, yote mawili yafaa, imma useme rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu. Kadhalika mil'a samawati kwa fataha mil'a, au mil'u samawati kwa dhumma, yote yafaa. Mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shita min shay'in ba'd, au mil'u samawati wa mil'u al-ardi wa mil'u ma shita min shay'in ba'd, yote yafaa kinahau. Lakini ni uzuri uzidishe useme rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Hii ni ziada, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kisha ndio mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shita min shay'in ba'd. Kadhalika tasbihu rukui, kueta zile tasbihi za kurukuu. Tasbihi za kurukuu subhana rabbiyal azim. Wengine wasombea utazidisha, utanena subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Kadhalika tasbihu ya sujud, subhana rabbiyal ala wa bihamdihi. Ukiata kwa kusudi, kwa madhhabu ya Abi Hanifa swala hubatilika, kwetu swala haibatiliki. Kadhalika dua rabbi ighfirli baina sijidataini ni sunna ukikaa baina sijidataini, yani ukisujudu mara kwanza kisha ukiinuka, tulielezea kule, ni sunna useme rabbi ighfirli warhamni warzuqni wajburni warfa'ni wahdini waafini waafu anni, vilima vinane hivi ni sunna, imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabbi ighfirli warhamni wajburni wasturni wahdini warzuqni waafini waafu anni, vilima vinane hivi umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina sijidataini. Wengi lakini hawajui hizi, wengi hawazijui. Ukitaka rudia hapo utazisikia kwa makini. Kadhalika atashahudu alawwal ni sunna pia kwake yeye, ni wajib, ni wajib kwa maana lau kaata kukaa tahiyatu ya kwanza kwa madhhabu ya Ahmad bin Hanbal kwa kusudi sitaki, swala itabatilika. Kwetu swala haibatiliki. Ama sunna kwake yeye ni zile ambazo kwamba ukiziata swala haibatiliki hata kwa kusudi. Alistiftah, dua alistiftah ila Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kadhalika ataawudhu, kuleta audhu billahi. Albasmala kwake yeye bismillahi ni sunna, kwetu sisi bismillahi ni wajib, ni kama Fatiha. Atamin, kusema waladhdallin amin, kwake yeye ni sunna na kwetu sisi pia ni sunna. Qiraatu sura fi rak'atayn al-awlayayn min as-salati ar-ruba'iyya wa thulathiyya, kusoma sura katika rakaa mbili za mwanzo, sawa iwe ni rakaa mbili peke yake kama alfajiri, au rakaa nne kama alasiri na dhuhuri, au ni rakaa tatu kama magharibi, au ni rakaa nne kama isha. Kadhalika kusoma sura katika swala ya Ijumaa, kusoma sura katika swala rakaa mbili za Idi.
Na katika swala za sunna zozote, raka zile mbili za mwanzo kwao pia ni sunna kusoma sura. Katika sunna za swala ni kuinua mikono. Katika sunna za swala ni kuinua mikono, ila wanazuoni wamekhtalifiana, si wote wanaosema ni sunna kuinua mikono. Kuna wanaosema ni sunna kuinua mikono wakati wa kufunga swala tu pale Allahu Akbar, baada ya hapa hawainui tena. Kuna wanaosema kwamba ni sunna kuinua mikono kwenye sehemu nne, kama sisi madhehebu ya Imam Shafi tutakuja kuelezea. Ni sunna kuinua mikono, hakuna tofauti baina wanazuoni katika wakati wa kuingia ndani ya swala, ila namna ya kuinua. Ni sunna kuinua mikono wakati wa kuingia swala. Yoyote atakaye kuingia swala ni sunna inua mikono Allahu Akbar. Lakini wametofautiana katika kuifahamu ya hadithi. Je, utainua vipi? Imamu Abi Hanifa asema utainua yuhadhi rajulu biibhamaihi udhunaihi. Ibhamu ni hii chanda cha gumba, atainua kwa kiasi kitaelekea vyanda vyake viwili vya gumba, udhunaihi, masikio yako haya masikio, yani utainua namna hii mpaka ielekee hizi ndio ielekee, sio hapa. Mwanamume atainua hivi. Mwanamke kwa Abi Hanifa atainua hadhwa mankibaiha, ilingane na mabega yake hivi. Mwanamke kwao huinua namna hii, sio mwanamume inua, utakwambia hey, we fahali inua bado. Kwa nini mwanamke ainue hivi? Kwa sababu mwanamke hatakiwi ainue sana, kwa sababu kujistiri kile kifua. Angalia ndani ya swala mwanamke yuwapewa design ya kuswali asionekane onekane zifua. Waulize hao madada zetu leo, huya mbele za watu akafanya namna hii. Haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Kukosa haya, kukosa hishma, kukosa murua, kukosa malezi, kukosa tarbia. Wewe umeambiwa ukiinua weka namna hii nini, ujihifadhi sehemu hii. Angalia namna gani mwanamke amestiriwa. Leo wanawake wamekuwa ati uambiwa wenyewe wanawake bwana mwafaa kushiriki kila nyanja, lakini shiriki nyanja ambazo kwamba utakuwa na adab, utakuwa na hishma, utakuwa na ihtiram. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuheshimu mwanamke mpaka kwenye kuwa amewekwa kwenye janaiza alikisimama kiunoni. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akimswalia maiti mwanamke alikuwa ana aina mbili za swala. Saa nyingine akisimama kifuani, ule mwanamke akiwa na kifua kikubwa ili wale wa nyuma asione. Huyo onesha alikinyonyesha watoto sana. La, akistirika asionekane kile kifua. Kiwa ule mama alikuwa na kiuno kikubwa, Mtume akisimama kiunoni, ile wale wako nyuma, yule watu wengine mpaka maiti. Na zamani janaiza lile lilikuwa wazi. Janaiza zamani lile lilikuwa wazi. Maiti ataonekana bonge au kiembamba. Sasa watu nene kweli mke wake fulani. Kisha si tu sasa atakuangalia, kumbe alikuwa na kiuno mama huyu. La haula wala. Mtume ndo akisimama kwenye kiuno, wale wako nyuma wasimuone. Haya yote nkumstiri yeye mwanamke. Lakini leo waangalize wanawake wetu huvaa shuga wakalibana, kisha wakaandika please call me. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi haya ni maisha ya wanawake wa Kiislamu, kisha wao waidai ni waumini, kisha waidai wao muogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ilipoteremka aya ya hijab ya kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alayhinna min jalabibihinna. Jilbab ni ile nguo inayoteremshwa kuanzia kwenye shingo mpaka chini, inaitwa jilbab. Na jilbab ni lazima liwe nguo ni fadhfadh, nguo pana pana, kisha iwe ni mzito, haisifu, la yashif, haionyeshi, wala yasif, wala haisifu mwili. La yashif, isiwe transparent, wala yasif, wala isisifu kaonekana mwili wake ni asionekane ile bodi yake.
Masahaba watuambia ilipoteremka aya hini, kanat nisau fil madina kalghirbanu sud, walikuwa wanawake Madina kama makurabu weusi, yani wote wamevaa nguo nyeusi. Kisha la yudra amuqbilatun hunna am mudbirat, ule mwanamke vile alivyovaa akisimama huyui endao au uyao, yani huwezi kujua shepu ya mbele ni ipi na shepu ya nyuma ni ipi kwa namna walivyovaa. Lakini leo utatunda kimoya kimoya, kifua utayua uvasdiria saizi gani, kiuno utayua ule kiuno chake saizi gani, na bodi utaweza kuliwa. La ilaha illallah. We mama, kuwa na haya. Mtume alibalighisha, aliambiwa wanisail mu'minina, waambie wake zako, waambie na watoto zako, wawaambie na wanawake muuminina. Na yeye akawaambia wanawake muuminina, ikiwa wewe si muumini fanya utakalo, lakini ikiwa ni muumini, aya hii ya kuhutubu, wafanye nini hawa wake ambao ni muumini? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe majilbabu. Yo mwanamke kumwambia mvalishe jilbabu, kwambia kwani mimi ni ukhti, mimi mwanamke wa tablighi? La haula wala quwata. Wewe ni mwanamke muumina, ni mwanamke muumina aliyokuya Mtume akakuedhea wewe, akakuokoa wewe na kutovundiwa hishma. Buibui rahisi 2000 3000, halina pambo lolote na husitiri. Ye hataki, ataka buibui la 10,000 la muwaziri. Huyu ni akili, ni kuwazimu hawa wanawake. Lakini wenye wazimu sana kwanza sisi wanaume ndio tutoa senti. Lao ingekuwa kila mume amwambia mke wake sitaki univalie buibui hilo, wangekuwa hawavai. Lakini sisi wenyewe waruhusu, mwambie buibui bwana, buibui 10,000 siku hizi. Kwani buibui 10,000 wewe umelazimishwa uvae 10,000? Kwani umeambiwa lazima uvae buibui liwe na mapambo? Buibui vika mviko mmoja. Lakini hawataki, wataka lazima watutose, wazengee mabuibui yana machoro, yana maua, yana rangi, haifai. Kwa hiyo angalia, mwanamke amesitiriwa ndani ya swala, ameambiwa wewe ukiinua mikono weka hapa, usiinue yu namna hii, nini kusionekane. Mwanamke ameambiwa akiswali yadhummu ba'dhuha ba'dha, akirukuu aambatishe mikono, akisujudu aambatishe. Mwanamume hatakiwi ijambate mbate namna hii, ila akiwa na wewe jana wewe umekaa kijike jike, lakini mwanamume atakiwa aonekane ile bodi yake. Lakini mwanamke kila akijistiri stiri ni bora, hatakiwi aonekane onekane. Kwa hiyo mwanamume atainua hivi vigumba viwili visikilie kwenye masikio. Ama kwa Imamu Maliki na Imamu Shafi'i, wao wasema kwamba hadhwa muqabilul mankibaini inda almalikia wa Shafi'ia, atainua muqabil mankibaini, mabega mawili, inda almalikia wa Shafi'ia. Lakini sisi kwetu kwa Shafi'i mu'tamad ni hichi chanda cha gumba kiwe shahmatai udhnaihi hapa. Na katika kuinua mikono hufanyi mijanda namna hii, wala hufanyi mijanda namna hii. Utabana, utapambanua, yani tafriqan wasata, kidogo tu. Hubani mikono namna hii, sio Utazilainisha vidole namna hii, tafriqan wasata, na utainua hii vyanda vya gumba viwe muqabil shahmatai udhnaihi, kwenye ndrewe hiyo, nkulu ndrewe Kiswahili hii ilivaliwa ukipuli. Maana make wanaume pia ukiambia uvaa kipuli watafahamu. Maana wanaume pia wamekuwa uvaa zipuli, wamekuwa wakitaka kutoka umuuliza mke wake, hizi nzako hizi nzangu. Mume uvaa zipuli na mke akavaa zipuli, wakaulizana tena na cheni, mke wangu hii yako hii yangu. La haula, yani cheni kumekuwa mikufu ya kike, zipuli za kike, bado na bangili, wavae na mabangili sasa, wasipokuwa na haya na adabu. Kisha wayue hawavao dhahabu, wanaume wavao dhahabu. Imethibiti kuwa dhahabu hulainisha mwili. Kwa hiyo fahali lolote ukiliona vaa sana dhahabu, litarajie kesho utaliona hupunga mikono. Sawa ikiwa mpete, sawa ikiwa shingo, utaliona limevunda vunda shingo.
Hizi Mwenyezi Mungu aliweka kwa hikma. Kwa nini akamwambia mwanamke? Na ndio ukaona mwanamke kila akivaa dhahabu nyingi kwake ni bora, ingawa wanawake taratibuni, msitulazimishe ukanena shekhe amenena tuvae dhahabu nyingi mkatukalifisha, sasa hatuna uwezo wa madhahabu, madhahabu hayanunuliki, vaa kile uwezaji. Lakini mwanamke kila akivaa dhahabu nyingi huzidi kuwa borohoa. Mwanamke ni bora, sio mwanamke umuone mwanamke wewe kama mwanajeshi. Kila mwanamke akivundika vundika mbora. Lakini sasa wewe dume mwanamume, ela wataka kuvundikia nini wewe? Vundikezia wataka nini wewe? Kwa hiyo mwanamume haitakiwi avae dhahabu. Kwa hiyo yatakiwa tuinue mikono mpaka hivi vidole vya gumba vije hadhwa shahmatai udhnai, vielekee Allahu akbar. Haya, sasa tuje, je, katika kuinua tutainua wakati gani? Maana kuna watu Allahu akbar, tumeiona hii picha ya kwanza, yaani ni mwanzo imetangulia takbira, kisha baadaye ikaja kufanya nini? Niangalieni vizuri. Allahu akbar, nimepiga takbira, baadaye ndo nikafanya nini? Nikainua mikono. Ya kwanza hii, tuko. Ya pili, Allahu akbar, mwanzo nimeinua mikono kisha ndio nikapiga. Jamani, tumetofautisha hapa hizi mbili, muko nyi? Ya kwanza mwanzo nimepiga takbira kisha ndio nikainua. Ya pili mwanzo nimeinua mikono kisha nikapiga. Ya tatu Allahu akbar, yani takbira na mikono zimeenda sanjare pamoja. Lakini sasa hii ya tatu hii kuna tunatofautiana. Kuna watu Allahu akbar, yani wao huinulia watakavyo, watainua takbira pamoja na mikono, lakini uzuri takbira yoyote waanza kuinua ukianza hamza. Kwa maana si mimi nimesimama, ukianza kupiga takbira utatamka harufu gani? Nyie mpige takbira? Ha? Mimi nitaonekana sina darasa uitoa mimi peke yake, hakuna mtu msikitini. Mkianza kupiga takbira huanza harufu gani? Yaani ile takbira harufu ya kwanza ni harufu gani? Alifu, si ndio? Jamani, ni muko na mimi? Mbaraka huko, ela saidia kujibu. Ile takbira harufu ya kwanza ni hamza, Allahu akbar, si ndio? Allahu akbar. Sasa ukisema a na huku wainua Allahu, na ukimaliza harufu ya mwisho ni re, hakikisha re na mikono umefanya nini? Umefunga. Yani Allahu akbar, ikiwa umeivuta, ikiwa hukuivuta we yako Allahu akbar. Yani peleka ile mikono, ukijiona mikono yako sleki Allah, na takbira pia ipeleke slowly. Kuna watu wa slow motion, si ndio? Kuna watu kila kitu slow motion wao. Nakwambia mimi, umeona? Huyu huitwa batiul kalami. Kuna watu ndio maumbile yao, akitaka kuzungumza naye nakwambia hivi, siku kesho mchana utakuja kula kwangu. Ndio matabia yake kuzungumza, yani si wako watu tabia namna hiyo, ni maumbile. Sasa na yeye pia Allahu akbar, basi nenda vile vile. Yani ni sunna, tabda arrafu inda ibtidai nutqi wa tantahi arrafu inda intihai nutqi. Waanza kuinua wakati ukianza kutamka Allahu akbar. Umeona ngoma ilivyofunga? Imefika, nimeanza kuinua wakati nilipoanza a, nimemaliza kuinua wakati nilipomaliza ra. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri? Yani Allahu akbar. Na yatakiwa namna hiyo hata katika zile movement. Wataka kurukuu, si umefunga mikono? Wataka kurukuu, Allah, mpaka mikono ikishika magoti, akbar.
Wataka kusujudu, wata wakati ukisema sami Allah, manake kuna watu husimama kisha ndo sami Allahu liman hamida, ashasimama yeye. Anza kule kule chini kwenye umerukuu, waanza sami Allah ukiwa kule, ile liman hamida na wewe ushafanya nini? Ushalingana. Sami Allahu liman hamida. Kama wewe ni mtu wa express wa kuinuka chap chap, sami Allahu liman hamida, sawa? Si kuna watu wainuka chap chap, kuna watu kuinuka kwake ni hayo, gea ivute mpaka ikiingia namba 2 ndio itafute namba 3. Ndakuya vile vile sami Allahu liman hamida, ukisimama na wewe maliza hamida. Waanza sasa ya kwenda chini, ianze huku kujuu, sio uende mpaka chini kisha ndio Allahu akbar. Tuvute Allah mpaka uhakikishe pala uso umeliweka wapi? Umeliweka wapi? Toa sauti. Umeliweka wa chini, manake mengine na hapa hapa kwenye meza, mpaka uhakikishe ili pala uso umeshaliweka sehemu gani? Chini pale unaposujudu, ndio wakata ile takbira. Wengine henda mpaka chini kisha ndio Allahu akbar, manake njooni mimi nishafika. Waoneshe kwamba mimi nenda, na watajuaje kama wewe umefika? Kwa kusema akbar, kwamba huyu akikata huwa maana yake amefika. Wataka kuinuka kwenye sijida, waanza pale pale chini, Allahu ukisha kukaa akbar, sio uinuke kisha Allahu akbar. Kwa nini tuseme namna hini? Ili yule akufuatao ajue wewe hivi sasa ushatoka kwenye movement wenda kwenye movement nyingine. Lakini ukisema Allahu akbar, yeye anaona waondoka, kumbe kitambo wewe ushakaa, kitambo ushasimama, kitambo. Sasa sikiza mimi makini hapa, sikiza mimi makini, kuwa na mimi makini. Nishawahi kuelezea masala haya, lakini hata nikuelezee tena. Kawaida kwenye swala, wewe ukija ukimkuta imamu amesimama, ukafunga swala, umepata rakaa. Tumefahamu maana umepata rakaa? Umepata rakaa. Ukimkuta imamu amerukuu, wewe ndio umeingia msikitini, imamu ule Allahu akbar amerukuu, sawa? Wewe wataka kumfuata, lazima mwanzo ufunge swala kisha ufanye nini? Urukuu. Si imamu kwa kwenye rukuu, utafunga swala kisha na wewe ufanye nini? Urukuu. Huwezi kuipata rakaa ila wewe na imamu mupambane kwenye kurukuu. Imamu amerukuu, si imamu amerukuu, wewe umekuja nyuma yake. Wewe umefunga swala, Allahu akbar, umeingia kwenye swala, kisha sasa urukuu. Sasa huwezi kupata rakaa mpaka umpate imamu na yeye uko kwenye nini? Kwenye rukuu. Ina maana utajuaje kama imamu uko kwenye rukuu? Manake hutorukuu na kitu hivyo mwangalia imamu. Wewe Allahu akbar wainama na imamu uko mbele. Sasa ikiwa ni ule imamu ambaye kwamba yeye mwanzo yuwainuka kisha akasema sami Allahu liman hamida, wewe umeisoma katika vitabu kwamba imamu atakiwa akianza movement ya sami Allahu liman hamida aanze kufanya nini? Kusema kule kule. Kwa nini aanze kusema? Kwa yule ambaye kwamba hajarukuu nimwambie usije, mimi nainuka. Sasa huyu imamu si amerukuu, mimi nimefunga swala, mimi nenda, kumbe imamu ameshainuka, baadaye ndio imamu sami Allahu liman hamida. Sasa mimi naona nimempata, kumbe mimi na imamu tumefanya nini? Angalia, huyu ni imamu, huyu maamuma. Ngoma zimefanya nini? Ngoma zimepishana. Lakini mimi sikujua kama tumepishana kwa sababu imamu hajasema sami Allahu liman hamida. Baada ya kusimama sami Allahu liman hamida, mimi nikahesabu nimempata kwenye rukuu, na kumbe sasa ni lipi litakalo kunijulisha kuwa mimi nimempata au mimi sikumpata? Ni kule kusema kwake, ikiwa yule imamu aijua ile swala namna ya kuiswalisha. Mimi mara nyingi husema, ndugu zangu maimamu, tuisomeni swala ili tusiwasumbue maamuma. Utamfanya maamuma hesabu amepata rakaa, kumbe hakupata. Yeye aswali tatu ajiona ameswali nne, sema ninampata imamu kwa kabla hajasema sami Allahu liman. Kumbe imamu wako sami Allahu liman hamida huisema akiwa ameshasimama, haianze akiwa yuko kwenye nini? Rukuu.
Tuko ile maana kuwekwa kwamba aanze wakati wa kuanza movement, lengo na madhumuni ni kuweza kumjulisha yule atakayekukufuata usije, mimi nainuka. Tumefahamu hapa vizuri. Kwa hiyo katika ni sunna kuinua mikono. Abi Hanifa wakatoa dalili ya hadithi ambayo imepokewa na Wail bin Hajar. Huyu Wail ni sahaba, asema annahu raa an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam dakhala fi salah, yani alifunga swala, wakabbara, na akapiga takbira, wasaffahuma hiyala udhnaihi, yani akaipanga mikono miwili mukabili wa mashikio yake. Kadhalika na hadithi ya Albara bin Azib, ni sahaba naye huyu, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha salla, akiswali, rafaa yadaihi, huinua mikono yake, hatta takuna ibhamahu hidhaa udhnaihi, mpaka huwa ibhamu vidole vyake vagumba, hidhaa mukabala udhunaihi, wa mashikio. Na hadithi aliyoipokea Anas, asema Anas, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimemuona Mtume rehma na amani zimshikie yeye, kabbara, alipiga takbira kuingia ndani ya swala, fahadha biibhamaihi udhnaihi, akalingamanisha, usifanye namna hii hivi, Allahu akbar, ilingane hii ibham iwe lingane na masikio. Hapa kuna suala, je, yatakiwa wanaoswali wamwangalie imamu? Maanake angalia hizi hadithi zote tatu, huyu alimuona imamu akifanya hivi, wote walimwangalia Mtume, au sio? Je, na maana tukiswali twatakiwa tumwangalie imamu? La, hawa walikuwa lazima waangalie, wangeisoma vipi swala? Kisha haimaanishi kwamba yeye alikuwa ndani ya alikiswali na Mtume, pengine alikimwona Mtume akiswali sunna akifanya namna hiyo, kwa sababu hakuna design ya swala ya sunna na design ya swala ya faradhi. Kila aina ya swala ya faradhi ndiyo aina ya swala ya sunna. Swala peke yake ambayo kwamba yatafautiana na swala ya faradhi ni swala hii ambayo kwamba ya kushikwa jua au kushikwa mwezi peke yake, peke yake. Lakini swala zote design zake ni moja, ila swala ya janaiza ile yate kivyake. Swala ya janaiza kwa sababu tutaswali swala ya maiti, lakini swala za kawaida ni sawa sawa. Sasa yawezekana wanazuoni watuambia kwamba walikuwa akimwangalia Mtume katika swala ya sunna namna gani anaswali, ili na sisi kwenye faradhi tuige ile swala. Ama Imam Shafi na Imam Malik dalili zao za kuinua mikono wasema ni hadithi Ibn Umar, hadithi walioipokea Ibn Umar, yani Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi hii iko kwenye Bukhari na Muslim, alikiinua mikono sehemu nne. Maana watu utaona kila saa huinua mikono, hawajui hata ni sehemu gani za kuinulia mikono. Sehemu za kuinuliwa mikono ni ngapi? Sehemu za kuinuliwa mikono ni ngapi? Nne. Mimi nikiuliza nikijibiwa hupata nishati, uona mimi huzungumza na watu wako. Kwa hiyo sehemu za kuinuliwa mikono ndani ya swala ni ngapi? Nne. Isokuwa hizi sehemu nne usiinue mikono, lakini watu watakuwa huinulia tu. Ya kwanza, idha ftataha swala, hadithi ni iko kwenye Bukhari na Muslim. Akiingia ndani ya swala, ile sehemu ya kwanza, Allahu akbar, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, idha hawa lirukui, akiinama kutaka kurukuu, pale wataka kuirukuu, Allahu akbar, kama nilivyosema, utainama mpaka mikono ishike magoti ndio ukate ile akbar. Mwanzo utainua Allah, uende nayo ile mikono akbar mpaka ukishika magoti. Sehemu ya pili, kila ukitaka kurukuu ni sunna uinue mikono. Kila ukitaka rukuu, pale wewe wataka kurukuu ndio wainua. Pale wewe wataka kurukuu sasa, Allahu akbar, wainua mikono. Sehemu ya ngapi hiyo? Ya pili. Sehemu ya tatu, Idha rafaa mina rukui, akiinuka sasa wakati ule sami Allah, yani ukiinuka sami Allahu liman hamida, sehemu ya ngapi hiyo? Wainua pale. Kila ukiinuka kwenye sami Allahu liman hamida ataka uinue mikono. Na hapa wametofautiana sasa, madhehebu yote manne hakuna ukiinuka kwenye kurukuu uweke mikono tena, ila Bimbazi, Sheikh Abdul Aziz bin Bazi yeye ndo alonena kwamba yatakiwa, lakini si madhhabi ya Abi Hanifa wala madhhabi ya Imam Malik wala madhhabi ya Imam Shafi wala madhhabi ya Ahmad bin Hanbal. Hata Ibn Taymiyyah kwake si sunna kuweka mikono baada, lakini si azita awekao naweke, asoweka na siweke. Tusigombane kama mtu ameweka, ila tu nataka nikutanabaishe kwamba hii yameanza juzi wakati wa Sheikh Abdul Aziz bin Bazi alipotoa fatwa ya kuwa yatakiwa uweke mikono, na wazee wote waliowahi kwenda Maka kabla miaka 30 hawakuona sunna hii, ilikuwa hakuna. Wezengea kaseti yoyote ya Maka utaona watu wakimaliza wote wakiweka mikono. Ni juzi Sheikh Abdul Aziz bin Bazi amekufa juzi kama miaka 13 14, na hii fatwa imekuja karibuni. Sijasema ni fatwa ya makosa wala sijasema ni fatwa haifai kufuatwa, lakini nasema sunna kwa madhehebu yote baada ya kuinuka al-irsal, mikono vile vile utainyosha. Kwa hiyo sehemu ya kwanza wakati wa kuingia ndani ya swala, sehemu ya pili wakati wa kutaka kurukuu, sehemu ya tatu wakati wa kuitadili, yani kusema sami Allahu liman hamida. Ehe, imebakia sehemu ya nne ni ipi? Sikiza vizuri hapa. Sehemu ya nne ni ukiinuka kwenye tahiyatu ya kwanza, sio ukiinuka kwenye sijida. Ukiinuka kama ulikuwa umeketi tahiyatu, lakini kuna watu kila wakiinuka Allahu Akbar, hainuliwi tu, hendi kwa mizaji yako. Ukiinuka kwenye tahiyatu ya kwanza, ulikuwa umekaa tahiyatu, ukiinuka ni sunna uinue mikono. Kwa hiyo tumefahamu ni sehemu ngapi? Ya kwanza ni wakati ukiingia ndani ya swala, ya pili wakati wa ukirukuu, ya tatu wakati ukiitadili sami Allahu liman hamida, ya nne ni wakati ukiinuka katika tahiyatu ya kwanza. Lakini hapa nataka nikufahamishe kitu. Nimekwambia ukiinuka kwenye tahiyatu, ukiinuka kwenye tahiyatu ya kwanza. Sasa wewe umekuya, mimi huswalisha isha, ukia mimi nraka ya pili, wewe kwako nraka ya ngapi? Naomba mmoja itoleni, muulize yeye atanijibu. Mmoja tu, manake sijibii wallahi, huona hunifanya kama mimi yani sieleweki, sijui. Naomba mtu mmoja tu anene niuliza mimi, jibu hata makosa, lakini nitakuwa umenijibu. Naomba, nani uko tayari? Lakini atoe sauti anijibu. Nani uko tayari? Utanijibu? Haya, mimi nimeswali isha, sawa Hashim? Niko rakaa ya pili, wewe ndio umeingia umenifuata. Mimi nimeinuka Allahu Akbar, nimesoma Fatiha, wewe ukaja ukafunga swala. Mimi imamu raka ya ngapi? Ya pili. Wewe maamuma raka ya ngapi? Ya kwanza. Mimi nitaketi tahiyatu, si ndio? Si raka ya pili nitaketi tahiyatu ya kwanza, na wewe utaketi hutoketi? Wewe utaketi hutoketi? Neno utaketi usinafinya kitwa namna hii. Mimi sitaki wewe kitwa. Ehe. Sasa mimi nikiinuka nitakuwa nimeinuka kutoka kwenye tahiyatu ya ngapi? Ya kwanza. Mimi ni sunna kufanya nini? Kuinua mikono. Ni sunna, si sunna? Na wewe utainuka hutoinuka? Utainua mikono? Kwa nini? Umesikia? Huyu hatoinua mikono kwa sababu sema ameinuka kwenye tahiyatu ya kwanza. Kwa nini raka ya ngapi? Ya pili huyu? Raka ya kwanza. Bal huyu hata akiinuka hasemi Allahu Akbar, atainuka tu. Tufahamu vizuri. Huyu hata ile Allahu Akbar hasemi, yeye atainuka tu. Kwa nini? Ehe. Huyu mimi nilipoinuka nikasema Allah, mimi nilipotoka kwenye sijida ya rakaa ya pili nilisema Allahu Akbar nikakaa, si ndio? Nilikaa kwa ajili ya nini? Ya tahiyatu, si ndio? Huyu aliinuka akasema Allahu Akbar, ilikuwa yatakiwa yeye rakaa ya kwanza yatakiwa afanye nini? Asimame. Lakini hakusimama, akakaa kwa ajili ya mimi imamu wake nimefanya nini?
Kwa hiyo ile ndio takbira yake alikuwa ya kuinuka. Kule kukaa kunifuata mimi tu. Kukaa si kwamba yeye atakiwa afanye nini? Akae. Kwa hiyo ikifika wakati wa yeye kuinuka, takbira tayari ashaipiga in advance kitambo. Khalas, imemtosha ile takbira. Tumefahamu hapa vizuri? Huyu amekaa si mahala pa kukaa, lakini amekaa kwamba mimi imamu wake nimekaa. Kwa hiyo yeye akasema Allahu Akbar, ile Allahu Akbar si ya kukaa. Ile Allahu Akbar yeye kukaa amekaa tu kunifuata mimi, lakini ndio Allahu Akbar yake ya kufanya nini? Kwa hiyo mimi nikisema Allahu Akbar nikiinuka, yeye atainuka tu bila Allahu Akbar. Kwa nini? Kwa sababu si mahala pake pa kukaa. Yoyote atakayekaa mahala si hastahiki kukaa, amekaa kwa kumfuata imamu, akiinuka hapigi takbira. Naambia jamani, ni swala ina mambo, usiendea tu. Lakini watu hawataki. We eleza watu mambo ya swala hakuna atakao, lakini eleza mambo ya ndoa, kila mmoja ngangari. Tena utamuona ule alokaa ni raka ya kwanza akiinuka tena na khushu Allah na kuinua na mikono. Wewe inua mikono, nani aliyokuambia? Hapa ameinuka tashahudi ya kwanza. Kwani wewe raka ya ngapi? Ya kwanza. Sasa raka ya kwanza ina tashahudi? Ulitoa wapi wewe swala yenye raka ya kwanza tashahudi? Swala yenye tashahudi raka ya kwanza ni witri, ndio hiyo hiyo. Umeona? Yaani huinuka na khushu tena na raka ya kwanza wewe umempata imamu kwenye raka ya pili, hupata hiyo ukainuka tena Allah. Wewe inuka tu bila hata takbira. Ile takbira ulokaa ndio imekutosha wewe. Allahu Akbar, funga mikono, hakuna kuinua mikono. Kuinua mikono nimekwambia wa inda alqiyami min at-tashahhud al-awwal. Ukisimama kuwa wewe watoka kukaa tashahudi ya kwanza, wewe umekaa tashahudi hiyo? Tashahudi yako hiyo? Si tashahudi. Umekaa kufanya nini? Nimekaa kwamba imamu amekaa. Siwezi imamu umekaa mimi nikwambia okay, mimi nakusubiri hapa juu. Ha? Imamu umekaa na wewe utafanya nini? Utakaa lilmutabaa kwa ajili ya kumfuata. Tumefahamu hapa? Kwa hiyo sehemu za kuinua mikono ni ngapi? Nne. Ya kwanza wakati wa kuingia kwenye swala, ya pili wakati wa kurukuu, ya tatu ni wakati wa kuitadili kutoka kwenye samia Allahu liman hamida. Na hii haiangaliwi raka ya ngapi, watoka kwenye samia Allahu liman hamida twende nayo mikono. Umefahamu ha? Ya nne ni wakati ikiwa wewe umeinuka ni kutoka kwenye tashahudi yako wewe ya kwanza. Umeinuka ni tashahudi yako ya kwanza, yalla bismillah. Tumefahamu hapo? Manake saa nyingine waweza kuswali swala wewe ukakaa tashahudi nne ukakaa. Yaweza ukaswali swala ukakaa tashahudi ngapi? Nne. Tashahudi nne. Nikupe namna yake. Haya, wewe umekuya mimi swala ya magharibi, sawa? Swala ya magharibi ukija mimi raka ya pili nasema samia Allahu liman hamida, wewe ukafunga swala ukanifuata, sawa? Umenifuata mimi baada ya samia Allahu liman hamida ya rukuu ya rakaa ya ngapi? Pili. Mimi ukinifuata umepata rakaa wewe? Hujapata. Umekuja baada ya rukuu. Yaani mimi samia Allahu liman hamida, wewe ndio umeingia Allahu akbar. Mimi nitakwenda kufanya nini? Kusujudu. Na wewe utanifuata kwenye nini? Sijida. Mimi nitaketi tahiyatu na wewe utaketi tahiyatu. Mimi nitahiyatu ya rakaa ya kwanza, wewe nitahiyatu ya rakaa ngapi? Hata rakaa huyapata. Wewe hata rakaa umepata rakaa wewe? Utaketi tahiyatu utoketi? Kwa hiyo tahiyatu ya ngapi wewe umekaa hiyo? Ya kwanza. Lakini haisabiwi ni tahiyatu ya kwanza, lakini umekaa tahiyatu. Mimi nikiinuka rakaa ya pili, rakaa ya tatu mimi nitainuka, wewe utakuwa ndio umeanza kunipata mimi rakaa ya kwanza. Rakaa ya tatu mimi nikisujudu sijda mbili kisha nitakaa nini? Tahiyatu. Na wewe utafanya nini? Utaketi. Kwa hiyo umeketi tahiyatu mara ngapi? Lakini uko kwenye rakaa ya ngapi? Ukiinuka usiseme Allahu Akbar, hey, raka yako ya kwanza hiyo. Tahiyatu ya pili, lakini raka yako ya ngapi? Ukiswali tena raka, utaswali raka pili utaketi tahiyatu. Tahiyatu ya ngapi ya kukaa wewe? Lakini raka ni ngapi? Tahiyatu ulizokaa ngapi? Tatu. Bado raka moja, utakuja utimize raka ya tatu, utaketi tahiyatu. Tahiyatu ngapi? Nne. Kwa raka ngapi? Yaani wewe raka zote hizo, wewe swala yako yote umezipiga tahiyatu.
Lakini tahiyatu utakao kuinua mikono ni ile yako ya kwanza ambayo kwamba wewe utakuwa kwenye ni tahiyatu ya tatu kwenye raka ya pili. Umeona? Tahiyatu ya tatu kwenye raka ya ngapi? Na wewe tahiyatu ya tatu hiyo. Ndo hapo ukiinuka, ya Allah, inuka nayo mikono. Kwa hiyo mikono hainuliwi tu kwa kupenda kwako. Kuna watu kila akiinuka wao, kila akiinuka kwenye swala. Ukiinuka kutoka chini hakuna ila ikiwa uliwahi kuketi tahiyatu. Umewahi kuketi tahiyatu? Ni tahiyatu ya ngapi? Ya kwanza. Inua mikono mahala pake. Si kwenye tahiyatu ukiinuka, kiinuka tu Allah. Na si makosa, haivundi swala, lakini sio nidhamu iliyopokewa katika hadithi. Si makosa, haivundi swala, lakini sio nidhamu iliyofanya nini? Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri? Si makosa, haivundi swala, lakini sio nidhamu. Tukikuona ufanya namna hiyo, tuambia le jamaa uswali halisi kuswali. Maana kuna watu wallahi ukiona na khushui tena mwenyewe. Unajua kuna watu wengine hawajui kuswali na hawataki kuifundisha kuswali. Nakumbuka safari moja kuna bwana, wajua kuna watu wengine maskini Mungu amewaonda, wapenda kuvaa zihi zihi. Ndio waambiwa ukitaka kujua faida ya elimu kwamba hata asokuwa na elimu akiambiwa mashallah fulani amesoma huona raha. Faida ya elimu hata asosoma. Sasa kuna watu saa zote wao ukiona na zijibao, ukiona na ziemba, ukaona mashehe wakubwa. Sasa kuna bwana siku hiyo kuna swala ya janaiza, akaambiwa bwana Sheikh, siku zote onekana msikitini, siku hiyo Sheikh bwana tunataka wewe umswalie. Akawazungukia akaambia huyu muungwana au ni mtwana? Sasa janaiza kwani kuna tofauti? Akaulizwa kwani kuna tofauti gani? Muungwana lazima rukuu. La haula wala quwwata illa billah. Hata swala janaiza haisi namna kuiswali. Kwa hiyo kuna watu wewe ukiwaona ukanena huyu amesoma, lakini mwata swali uangalie. Na ndio Mtume swalla sallam alimwambia yule sahaba, swali fa innaka lam tusalli, swali wewe hujaswali, wewe piga na makanda tu. Ule bwana akaswali tena, Mtume akamwambia swali fa innaka lam, hujaswali. Akaswali tena, akamwambia swali fa inna, akamwambia Rasulullah kaifa usalli? Mtume amwambia kama ungeuliza ungeswali hata mara 100 hapo. Ukiswali idha kumta ila salati fakabbir. Ndio zile nguzo zote za swala, sababu ya sisi kuzijua, lao si ule kukosea swala hazingeelezwa. Mtume akazieleza nguzo za swala zote. Hata wanazuoni ile hadithi waita hadithu salatul mukhti'u fi salatihi, hadithi ya mtu aliyokosea katika kuswali. Kule kukosea kwake na sisi tukapata kufundishwa namna ya kuswali ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Watu huwa tayari wafundishwe namna ya kucount, lakini hako tayari kufundisha kuswali. Yaani bwana, hebu njoo niangalie, naingia hapa nafanya hivi, lakini hata siku moja mtu basi, hata kama uona haya, muite Sheikh na kuhitaji nyumbani, muite Sheikh, Sheikh nakuhitaji nyumbani. Haya, kunani? Ndio tu bana, kuna shughuli kidogo. Kia Sheikh, nitaka uniangalie na mimi ninavyoswali ni sawa? Lakini hatuna dhiki na tuziponde tosha, muhimu si haba miku ya msikitini. Lakini kwenye ku county kila mmoja ataka amuite auditor aye, bwana hapa ndio naingiza hapa bwana, naangalia makini bwana, sije nikakosea bwana, pesa zikaenda mahala pengine. Thawabu huoni dhiki wewe kuzikosa thawabu? Haina neno, haina neno, utakwenda wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, kam min musalli laysa min salatihi illa alqiyam. We kam tukuwa ya khabaria, yani wengi wanaoswali au ni wangapi wanaoswali hawana fungu katika lile swala yake ila kusimama tu, dharubu ya kusimama, sababu hajui namna ya kuswali, hajui. Hebu siku moja usione haya, mwite shekhe, mwambie shekhe, nina mazungumzo muhimu. Au mke wako akiwa hayua, mwambie mke wangu, hebu niangalia na mimi. Pengine sasa upate mume hayui na mke ni zaidi. Sasa na tatizo kubwa na baya, iwe wewe hayua na mke wako hayui na hutaki kumuuliza. Huyo utakwenda kula wewe zinganga. Jamanini, jamanini, mke kabla huyamuoa wewe, wazee wake ndio masulia. Ulipomuoa wewe alisomeshwa, hakusomeshwa, ni wewe sasa. Dharubu kwako. Angalia, usione kwamba umeipatia mke sasa mambo baridi na iye.
Lakini umepata jukumu kabla kupata starehe. Kwao alikuwa ajua kuswali, ahlan wa sahlan. Hajui ni wewe. Babake hakumfundisha. Babake sasa ni wewe masulia. Sasa babake hakumfundisha, mfundishe wewe. Hukumfundisha huyo utakwenda kula mbati siku ya Kiyama. Kaeni na mke wako. Mke wangu wajua kuswali wewe au mke wangu? Manake mwanamke naye ukimwambia namna, kwani mimi Mkristo? Itakuwa balaa siku hiyo. Wewe unafanya mimi umezaliwa kwenye Wakristo? Si hayo, wallahi lau tukafanyiana interview hapa msikitini, tukaagana kesho adhuhuri inshallah hapa mmoja mmoja, msikiti utakuwa mtupu hunu. Mwambia kesho hapa tamtia mmoja mmoja kibulani tuangalie. Tena aswali kwa sauti, mmoja mmoja. Ya akhi, watakula kona watu wengi. Lakini basi tustiriane, lakini usikubali. Wewe miaka 50 mpaka sasa hujui namna kumwabudu Mola wako sawa sawa. Usione haya. Katika dini hakuna haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea Mungu, rahimallahu nisaa al-ansar, rahimallahu nisaa al-ansar, rahimallahu nisaa al-ansar. Kwa lipi? Lam yamna'ahunna al-haya an ta'allumi fi dinihinna, haikuwakataza wao haya kujifundisha dini yao. Angalia, wakaombewa dua wanawake. Eo wanaume huona haya kuuliza kwenye dini tu, mwanaume huona haya, lakini mambo mengine mtu haoni haya kuuliza. Bwana, kama kuna dawa zozote zile za zitu zitu, ukisikia naambia na mimi nini, mi wajua siku hizi kidogo si wajua na uzee. Haoni haya kuuliza dawa za kitandani, lakini ibada huona haya. Sione haya. Mungu hakukujalia kusoma ujanani, soma uzeeni. Elimu haina wakati. Elimu minal mahdi ila lahdi. Elimu ni kuanzia uzaliwe mpaka ufukoni, wewe soma tu, usione haya, usione aibu. Kwa hiyo ni masulia yetu, kila mmoja mwanzo ajue swala yake. Unaoswali ni swala au hipigana makanda, kisha ujue mke wako, kisha ujue watoto wako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Na ni kama tulivyoelezea mwanzo, leo twajua kwamba mwezi utashikwa. Inshallah usishikwe, lakini kwingi utakwenda na mai. Baada ya swala, wao wamesema ni saa 2:15. Baada ya swala, ikiwa tumehakikisha umeshaanza kushikwa, tutaanza kuswali salatul khusufi. Tutaswali hapa swala ya khusufi, tumuombe Mwenyezi Mungu. Asa si tulifuate lile alolena Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ukishikwa fanyeni mambo manne: pigeni takbira, muombeni Mwenyezi Mungu, swalini, toweni sadaka. Alotoa haya, asotoa atoe baada yake. Haya ni mambo yatakiwa. Kwa hiyo tukimaliza insha Allahu Taala, ikiwa umeshaanza kushikwa tutaanza kuswali, ikiwa bado tutasubiri. Na ni sunna kusema kama wakati wa Mtume, as-salatu jamia, as-salatu jamia, as-salatu jamia, haiadhiniwi. Kwa hiyo ukisikia as-salatu jamia kwamba hey, usinene tarawih tayari, ni swala ya kushikwa mwezi. Usikimbilie kwenda kupiga selfie, kimbilia kumlilia Mola wako. Tutakuja tuswali hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuondoshee, na tutaeleza inshallah baada ya swala hili tatizo kama hili ni nini na Waislamu watakiwa wawe na mazingatio gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.